Sasa hivi kwa muda huu unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kusoma. Soma, ongeza elimu, panua ubongo, uje kuwa wa manufaa kesho na kesho kutwa. Hata siku ya mazishi yako watu wasome historia ndefu. Jifunze basi namna kula chakula bora. Jifunze vitu vingi vingi mno, mmevisema vingi, mmevisema na wakomendi kwa kufahamu hivyo, mmesema vingi sana, vitu vizuri tu mmezungumza. Basi uzuri huo mliozungumza iwe pia katika matendo. Vijana, mtalifanyia nini taifa lenu? Sio kina mama Keti tunamalizia gurudumu hili, tunawakabidhini nyie mabinti na vijana, muendeshe hii amani mliyoikuta imeundwa. Fursa hizi, kuna nchi nyingine hawana fursa za mitandao, hawana, imefungwa, lakini hapa miundombinu mmewekewa, lakini mnaambiwa the do's and the don'ts. Hasa msijifanye machino zaidi, kwa sababu kichezea wembe utakukata na utakukata kweli kweli. Someni wanangu, na Mungu awabariki.
Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, uhali gani? Na ni matumaini yangu umzima kabisa. Siku hii ya leo tuko ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na siku hii ya leo bwana, habari ambayo tumekuletea wewe ni kwamba TCRA wameweza kutembelea Chuo Kikuu cha Iringa na kuweza kutoa elimu yao kuhusiana na vitu ambavyo wanavifanya, yani mawasiliano, lakini jinsi gani ya kutumia mawasiliano vizuri na jinsi gani ya mawasiliano yanaweza kukusaidia wewe kukupa manufaa zaidi. Na hapa nipo na mshiriki ambaye yeye alikuwepo katika kongamano hilo au katika mjadala huo ambao ulikuwepo katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nataka aweze kuniambia ni faida gani ambazo yeye anaziona au ni kitu gani ambacho amejifunza katika siku hii ya leo. Naam, dada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Unaelezeaje kuhusiana na siku hii ya leo ya TCRA kuja Chuo Kikuu cha Iringa?
Kwangu mimi naona ni kitu kizuri kwa ajili tumepata elimu kupitia wao siku ya leo. Wengi walikuwa hawajui nini maana ya TCRA, inafanya kazi gani. Leo walivyokuja tukapata kujua kazi zao na nini wanafanya kuhusu mawasiliano Tanzania.
Sasa una ushauri gani kwa wale ambao wanaitumia vibaya mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumesikia huko ndani kuhusiana na mambo mengi ya mitandao ya kijamii, mara wengine mahabari, wengine sijui kuposti biashara biashara. Sasa wewe kama wewe unawashauri nini watu hasa wa Tanzania kuweza kutumia vizuri mitandao ya kijamii?
Mimi kama mimi kwa upande wangu ni vyema kwa Watanzania kwa ujumla tukatumia mitandao hii kwa namna chanya au kwa positive zaidi kushinda negative. Maana mitandao hii tukiitumia vizuri nayo ina manufaa kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa somo tulilopata leo, mimi naona Watanzania kwanza, cha kwanza tujitahidi kuelimishana nini maana ya mitandao ili itumike vizuri na watu wajue nini cha kufanya. Kwa mtu ambaye mmoja mmoja mwenye elimu kupitia mitandao atampa mwenzake elimu ili ajue anafanya nini kupitia mitandao, tofauti na wengi sasa hivi tunavyoona inavyotumika kushusha maadili yetu ya Tanzania. Pili, mimi ningeona mitandao ya kijamii ina kazi kubwa sana. Kupitia mitandao ya kijamii tunajifunza kupitia YouTube, kupitia Google. Kwa hiyo mimi nachoona tujifunze kupitia mitandao ya kijamii ili tuendelee kupata ujuzi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kwa upande wangu. Kwa hiyo hapo tunaingia katika swala la elimu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii sometimes inaleta elimu ili tutumie hiyo elimu kuleta mtazamo chanya katika mazingira ya kawaida.
Malizia kwa kutoa jina na kuweza kuwaaga watazamaji wa kamera ya Mwandishi.
Kwa majina naitwa Pelagia Richard Mauma, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante, nikutakie siku njema.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, hapa nakutana na kaka yangu hapa ambaye pia yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ningependa na yeye kwa mtazamo wake aweze kutuambia kitu gani ambacho amejifunza kuhusiana na siku hii ya leo TCRA kuja Chuo Kikuu cha Iringa na kuweza kutoa elimu yao. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Stefano Eliabu Simangwa, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa hapa hapa, na pia nimehudhuria mafunzo au semina ambayo TCRA walikuwa wakiendesha humu ndani.
Sasa umejifunza nini Stefano kuhusiana na TCRA kuendesha mafunzo yao katika Chuo Kikuu cha Iringa?
Ni vingi, lakini naweza nikavizungumza vitu ambavyo navikumbuka.
Cha kwanza nimegundua TCRA ni watu wa namna gani kwenye jamii, wanachukua nafasi ipi kwenye jamii. Ni watu ambao wanadili na masuala yote ya mawasiliano, kiasi kwamba kitu chochote ambacho kinakuwa kinaenda kwenye jamii wao wanakuwa wanakipitia kwanza kabla hata kijaa huko. Kwa sababu kwa maana ipi? Kwamba umeposti kitu ambacho hakina au kinaleta negative impact kwenye jamii, wao wanashughulika nalo. Kwa namna gani wao wanajua? Kwa sababu kuna sheria na taratibu ambazo wao wameziweka. Lakini pia nikagundua kwamba wao ndo wasimamizi wakuu wa masuala tofauti tofauti, hususan katika masuala ya mitandao ya kijamii, radios, TVs, YouTube channels na vitu vingi vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya mawasiliano. Lakini pia kingine ambacho mimi nimekiona ambacho nimejifunza kiukweli, wengi wamezungumza hususan kuhusiana na masuala ya athari ambazo zinapatikana kutokana na matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii, lakini pia wakazungumza na faida pia ambazo zinapatikana kutokana na matumizi hayo hayo ya mitandao ya kijamii. Miongoni mwa athari ambazo zinapatikana ni kupoteza hasa nguvu ya kazi ya taifa. Kwa maana ipi? Unaposti picha za ngono, sawa? Tegemea mtu ambaye atapokea ile na atakayeangalia kile kitu, basi ataathirika kwanza kisaikolojia, atasahau vitu vya msingi vya kufanya. Mwisho wa siku aidha anaweza akabaka au akafanya vitu ambavyo aidha kwa namna moja ama nyingine vitamdhuru yeye binafsi kwa afya yake. Unaona, tunajua boys tuna mambo tofauti, kuna kwa hiyo ni muhimu.
Muhimu kweli. Lakini una ushauri gani sasa kwa wale ambao wanaitumia mitandao ya kijamii vibaya na hawaitumii vizuri ipasavyo? Kwa sababu tunaona katika Tanzania yetu hii imekuja, lakini hatujui kwamba jinsi gani ya kuitumia. Ndio maana wengine wakiwa hata vitandani wana screenshot, wana post na vitu kama hivyo. Sasa una ushauri gani kwao?
Kuna namna nyingi ambazo wao wanaweza kaacha. Mojawapo ni kwa sababu mtu anayefanya vitu hivi kwanza, na kwa upande wangu, hiyo ni kwa mujibu wangu mimi, nahisi kama hana hofu ya Mungu, lakini pia nahisi ni mtu ambaye yuko tayari kupotosha jamii kuliko kuelimisha. Kwa maana ipi? Sasa kama mtu anataka namna ya kuacha hivi vitu, namna ya kuacha matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii, mojawapo kwanza ni kumrudia Mungu, kwa sababu wewe kama ni msichana unaposti picha ambazo umejiselfie mwenyewe uko haujavaa nguo au umevaa nguo chache, kwa sababu tunafahamu maumbile ya wasichana, hata ukiona sehemu ndogo tu mtu unaweza ukashawishika. Sasa kama una tabia hiyo, kimsingi ni kumrudia Mungu, kwa sababu tayari ndani yako unakuwa umekosa hofu ya Mungu kiasi kwamba unakuwa unashindwa hata kuhofia kwamba what if nikiposti nini kitatokea, jamii itanichukuliaje? Kwanza kingine mtu anakuwa yeye mwenyewe kwanza amejishushia thamani, unajua, kwa sababu kwa dini ya Waislamu inashauri sana wanawake akivaa nguo amejistiri. Ndio maana wasichana wengi wa Kiislamu huoni kuanzia, yani sura tu inakuwa ni bahati mbaya kuiona, amejistiri kuanzia kichwani hadi miguuni. Sasa wewe ni nani uposti picha za uchi mitandaoni watu wakuangalie? Una kipi ambacho unacho kipya? Kwa sababu hamna kipya chini ya jua. Kwa hivyo ni namna gani ambavyo mtu anaweza akawa na hofu ya Mungu, akaelimishwa, amue tu mwenyewe kwamba sasa basi sihitaji tena ulimbukeni wa masuala ya mitandao ya kijamii. Hivyo.
Bwana, nimepata kitu hapa kutoka kwa Bwana Stefano. Anakwambia wewe ambaye unaposti picha za utupu una nini kipya hadi unatupostia hivyo vitu? Na imani utakuwa umepata, lakini pia kama utakuwa umeelewa basi utakuwa umejifunza kitu. Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, hapa nakutana na mwanafunzi mwingine wa Chuo Kikuu cha Iringa, naye nataka aweze kuniambia kwa mtazamo wake amejifunza kitu gani siku hii ya leo kuhusiana na TCRA akuja kuwatembelea Chuo Kikuu cha Iringa na kuweza kutoa elimu ya mbalimbali inayohusu mambo ya mawasiliano. Dada, mambo vipi?
Salama.
Mzima kabisa.
Ndio. Poa.
Umejifunza nini kuhusiana na TCRA siku hii ya leo kuja Chuo Kikuu cha Iringa na kuweza kutoa elimu yao?
Cha kwanza TCRA ni mamlaka inayodhibiti na ku control masuala yote ya mitandao, mawasiliano kwa mitandao aina yoyote ile, ikiwa line za simu, Vodacom, Tigo, TTCL na vitu kama hivyo. Pia ina mamlaka ya kuzuia kitu chochote kitakachotumwa ambacho hakina maadili na kuchukua sheria.
Lakini kitu gani tena kingine ambacho labda wao wakati wanakielezea umeweza kukipata na unataka kushare kwa jamii ambayo inakuzunguka?
Kuna vitu vingi. Cha kwanza, kuna umuhimu mkubwa kwenye hizi social media, ambapo cha kwanza kupitia mtandao unaweza ukajiajiri, unaweza ukafanya biashara aina yote ile. Kwa mfano, unaweza ukaanzisha kitu chako, wewe ni designer, mitindo yako, unafungua akaunti yako, unaweka mle, unafanya biashara, watu wanakujua. Halafu pia kuhusu ajira, unaweza ukatuma kitu, yani wewe kwa kuhusu kujiajiri, unaweza ukawa ni mtu ambaye una uelewa mzuri wa ICT. Unaweza ukawa unapiga picha, unazipost, then unajielezea kwamba ni mtu fulani, upo sehemu fulani, unafanya hiki na hiki na hiki, gharama zako ni hizi na hizi na hizi, unajiingizia kipato kwa njia hiyo hapo.
Sasa labda ushauri wako ni nini hasa kwa jamii ambao hasa wale ambao mtu ana simu lakini hajui jinsi gani ya kuweza kuitumia simu yake vizuri, ndio unakuta anajiingiza katika matatizo kama hayo na posti picha ambazo haziruhusiwi. Una ushauri gani kwao?
Ushauri wangu kwao ni kwamba mitandao ya kijamii ipo, mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya faida, ililetwa kwa ajili ya faida, haikulengwa kwa ajili itumike kwa upande wa negative. Ninachowashauri ni kwamba kama kuna mtu ama kuna jamii ya watu inatumia mitandao ya kijamii vibaya, wabadilike, kwa sababu unapotumia mitandao ya kijamii vibaya, cha kwanza unajiharibia mwenyewe, yani future yako ya maisha unaiharibu kabisa. Cha pili, ni kitu ambacho kikiwekwa, yani ni jambo, ni kitu endelevu kwamba ukikiweka saizi usitegemee kwamba utakuja kukifuta ama kukiondoa. Fikiria kwa kabla hujakiweka, fikiria kizazi kijacho kitajifunza nini kuhusu wewe. Utakapoondoka, utakapofariki, nini kitaongelewa juu yako, utaacha nini? Hivyo, asante.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kamera ya Mwandishi TV. Labda ni umalize kwa jina lako tu ili watazamaji waweze kujua na waweze kufahamu pia.
Jina langu naitwa Tuli Benki.
Tuli Benki.
Benki.
Benki ya CRDB au benki gani? Asante sana. Huyo ni Tuli Benki ndio ambaye ametoka kwa sasa, ameweza kuelezea vitu vingi kuhusiana na faida za mawasiliano. Siku hii leo bwana TCRA amekuja Chuo Kikuu cha Iringa na ameweza kuelezea kuhusiana na mambo yao. Kwa naye ameweza kusema kile ambacho amekielewa. Na imani utakuwa umempata hata kama alikuwa na kigugumizi na vitu kama hivyo, ni vitu vya kibinadamu, lakini utakuwa umempata na kumuelewa vizuri. Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, tunaendelea kukusanya mawazo mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na jinsi gani wameweza kujifunza na siku hii ya leo TCRA kuja katika Chuo Kikuu cha Iringa na kuweza kutoa elimu yao. Na hapa nakutana na kaka mwingine hapa, nataka aweze kuniambia kwa upande wake amejifunza nini, lakini pia ana nini cha kutushauri sisi kama wanajamii. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa, kwema?
Uko poa kabisa.
Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani labda?
Kwanza kwa jina naitwa Saif Dadi.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Naitwa Saif Dadi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nasoma ngazi ya IT.
Gazeti. Sasa leo Chuo Kikuu cha Iringa kimetembelewa na TCRA na wameweza kutoa elimu yao. Wewe kama wewe umejifunza nini?
Mimi nimejifunza vitu vingi. Kwanza ukiangalia kuhusu swala saizi ni dunia yetu ni inaenda ni ya teknolojia, sawa? Kwa mambo mengi tunayofanya tunapitia kwenye mitandao. Kwa hiyo ina maana kwenye mitandao kuna faida na hasara zake. Kwa mfano kama mimi nimejifunza kwenye faida. Tunaangalia mitandao inazosaidia sisi, kwa mfano kama sisi ni wanafunzi, tunaweza kujisomea kupitia mitandao. Pia kuna mambo mengi tunafanya kupitia mitandao. Tunaweza tukapromote biashara zetu kule. Pia tunafanya mambo mengi kupitia mitandao. Lakini ukiangalia kuna hasara pia ambazo TCRA leo wamepita hapa kwetu, wamejaribu kutuonyesha au kutuambia zile hasara zinazopatikana kupitia mitandao. Kwa mfano, ukiangalia hapa mara nyingi ni vyuoni pia. Kuna dada zetu ambao wanafanya biashara ambazo sio sahihi kwa jamii au ambao wanafanya biashara zisizokuwa husika tuseme. Hivyo basi ni hasara mojawapo. Kwa mfano unakuta mdada amesoma kidogo, ana uzoefu hapa chuoni, ameposti labda picha sio sahihi au tuseme yupo uchi kwa lugha rahisi, ameposti ile picha. Kuna mwingine anakuja kuanza, ni mgeni hapa, anavyoona zile picha kuna kitu anakipata ambacho kitakuwa ni negative kwake, hakina faida yoyote, si ndio? Kwa ina maana anaharibika kisaikolojia na pia inampelekea apate moral decay, wenyewe wanasemaga uvunjifu wa maadili. Baadaye itatokea naye ataiga kile kitu Naye atajaribu kukifanya ambapo kitafanya naye apotee, si ndio?
Sasa una ushauri gani kwa watu kama hawa ambao wanaitumia mitandao ya kijamii vibaya, kama ulivyosema wanachuo wanatumia sana sometimes kuweza kuposti picha ambazo sio nzuri na vitu kama hivyo, una ushauri gani kwao?
Kwangu mimi ninachowashauri pia, hii mitandao ya kijamii kwamba haijaundwa au haijatengenezwa ili tufanye vitu hivyo. Mimi naamini waliotengeneza walikuwa na makusudio makubwa sana ya kutukinga sisi. Hivyo basi nawashauri sana sana wakina dada, hata wanaume pia, unapotumia mitandao ya kijamii jaribu kutumia in positive way, not negative way. Hivyo basi itakusaidia kufanya mambo mengi ambayo yana faida kwako. Kama sisi wanachuo unaweza kujisomea, ukapromote biashara zako mule, ukafanya mambo mengi kupitia mitandao. Hivyo basi nawaomba nyinyi kama wananchi, wanajamii au wanachuo wenzangu kuweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri, tofauti na vile watu wanavyofanya.
Na mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV, natumai umeweza kupata kitu, lakini pia sio kupata kitu tu, umeweza kujifunza pia kuhusiana na TCRA siku ya leo kuja chuo kikuu cha Iringa, na wao pia kuweza na wanazuoni pia, yani kimaanisha wanafunzi kuweza kutoa kile ambacho wamejifunza kuhusiana na siku hii ya leo. Mimi sina la ziada, langu jina ni Alex Mavindi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante na kwaheri.
Na sinyolita shelaini wenye visula vilaini, usishangae kushoboka na wewe. Hey, yeah. Unaingia yapo mengi utasikia, chuki moyoni
E bwana, it's your boy Ivan hapa, mtu mbaya ama nini, balozi wa I love you biskuti. Na tazama kamera ya Mwandishi TV. Usitoke.
yasiumize moyo, vumilia. Kwanza inshallah kwa Mola aliyeumba dunia, akaniumba mimi nikupende nistamani.